Nataka kuanza na hapo kwa Kasongo. Najua mi napenda kudeal na mabig fish, wale watu notorious sana hii Kenya, hao ndo naanzanga nao. So nimesikia jana Kasongo amesema by next month atapunguza bei ya mahindi by 50%. Unajua wewe Kasongo, siku hizi wewe tumekuzoea na uongo mingi. Hakuna kitu wa maana tunaweza tarajia kutoka kwako. Ni uongo, wizi, abduction, extrajudicial killings na hizo matakataka zingine. Before upunguze hiyo bei ya mahindi by 50%, ile ile bei ya pikipiki yenye ulisema itatoka 195,000 ikuje 95,000, umefanya hivyo ama ni kelele? Bei ya mafuta yenye mulisema vita za dunia zikiisha mutapunguza, mumefanya hivyo ama ni kelele? Empowerment yenye ulipromise my youth, umefanya hivyo ama ni kelele? Kazi yako ni kuita watu State House. Ukifikiria ati kuita Wakenya State House itafanya tukupigie kura. My friend, tutakula kwa Ruto lakini kura tunajua nani tutapatia. Tutakula kwa Ruto lakini kura tunajua nani tutapatia. Hatukukuchagua uite watu State House. Si tunataka kazi yako, kwa sababu utaweza kuita Wakenya wote hapo. Kama utaweza kuita Wakenya wote hapo, hiyo iko sawa. Hiyo maneno ya bei mahindi kupunguzwa na 50%, hiyo ni stori ya jaba, stori za uongo, stori za walevi, watu ambao hawajielewi. Unless hiyo maybe tungoje kiongozi mwingine menye tutachagua akuje na motion kama hiyo, lakini we si wewe. We hakuna kitu wa maana tu tunaweza tarajia kutoka kwako. Tumesha kumaster na tumejua tabia yako. We kwako sasa ni jela ama Singapore. Huko ndo mali unafaa sasa. Hizo tu ndo tiketi yenye tunaweza kupatia. Hatuwezi kupatia tiketi ya uongozi. Uongozi ilisha kushinda kitambo. Hiyo bei ya mahindi haitapungua. Wakenya mnadanganywa. Huyu jamaa ni muongo na ameishi kuwa muongo. Kila siku anapiga siasa, anapigia Wakenya siasa badala afanye maendeleo. Saisi wakati wa kampeni utoke nje udanganye Wakenya. Ulipeana ahadi mingi sana hapa Kenya na hujatimiza. Wale chifu wenye ulikuwa unaambia in the next 6 months utawapatia laptop, umefanya hivyo? Wewe na ndugu yako Uhuru Kenyatta hamukutimiza hiyo. Wale Waislamu wakubwa Waislamu, Muslim elders wenye uliita State House, hatutakuwa wasukumia kitu end month, sijui nini nini, after kuwapatia mapaja ya kuku. Umefanya hivyo? Bado hujafanya. Kwa hivyo hakuna kitu wa maana tunaweza tarajia kwako. We ni muongo asubuhi, mchana na jioni. 2027 tukichagua kiongozi mwenye anafaa, wewe unaenda jela ukutane na waongo wenzako huko. Huko ndo kwako. Huko ndo penye unafaa kukaa. Au basi kukaa na Wakenya. Utatuambukiza hiyo uongo yako. Alafu hiyo maneno ya pili, hii ya Sifuna na Atwoli. Ukiangalia Atwoli, kazi yake tu ni kulea tu tumbo peke yake. Badala lea hadi Waluya wakuwe kama yeye, wanone kama yeye. Yeye anakula shares ya Waluya, sahii ako na mimba yenye sijui atazaa lini. Kama hujaiona mwanaume akiwa na mimba, ndio angalia Atwoli. Ako na mimba na hatujui hiyo mimba ni ya nani. Kwa sababu kazi yake ni kukula pesa ambayo inapaswa isaidie Waluya hii Kenya. Ukikuja Nairobi, Waluya wamekonda na mkubwa wao pale na benefit peke yao. Wafanyikazi wetu wakienda ng'ambo wanafosiwa kulala na umbwa, na yeye ndo mkubwa wa kotu, yeye ndo mkubwa wa wafanyikazi. Wasichana wetu wanaambiwa walale na monkey, wengine wape nyoka chakula. Mtu unalala na umbwa na mkubwa wa wafanyikazi ambaye ni Atwoli aongelelee hiyo kitu. Yeye anafikiria tu matumbo yake, which means umesahau kazi yako. We inafaa utolewe hapo. Sijui kwa nini hiyo kiti yako watu huwa waiongelelei. Kama wanasiasa wanakuogopa, mimi naye sikuogopi. Tutakutoa hapo tuweke mtu ambaye anafaa. Alafu tukiangalia Sifuna pia, unajua kilicho na uzuri hakikosi ubaya. So Sifuna, najua Wakenya wamekupenda, Wakenya wamekuaminia, wengine wanataka ukuwe president, lakini pia mi nataka kukuguara kidogo because I don't entertain nonsense. Wewe Sifuna, tunakujua kwa uchoyo. We unakuanga mchoyo sana we kijana. Kijana wewe ni mchoyo. Kiongozi mwenye anajali watu hapasi kuwa mchoyo. Which means ukikupatia uongozi Pesa yote utakuwa unatoa ng'ambo unajiingizia kwa mfuko. Na huyu jamaa ni mchoyo hadi nguo hawezi badilisha. Si kila saa mnamuonanga na t-shirt moja ya black yenye imechorwa Raila. Jamaa ni mchoyo hata nguo hawezi jibaia. Anajifikiria tu peke yake. Na hao wasichana wawili wenye wamemzunguka hapo. Mr. Speaker, acha niongee kitu nimalize. Huyu jamaa anajifikiria peke yake bwana, utaifikiria sisi mayouth lini? Mayouth wengi wameuliwa, wameshikwa, wengine wako jela juu yako. Mtu anasema tu mimi ndiye Sifuna, polisi ashakukamata. Na huyu jamaa ndiye hatufikiri. We ni mchoyo, we ni stingy. Kijana, wacha uchoyo bwana. Najua unafuata njia ya Raila. Raila hakuwa mchoyo. Raila alikuwa anasaidia watu indirect. Ukiangalia watu kama Gaucho, Kasamuel, sahii wanasikia vizuri. Wewe umefuata njia ya Raila na ukiweka uchoyo ndani. Na ndio ujue huyu jamaa anajipenda sana, anapatia Wakenya paybill ati watu wamchangie. Which means ni mchoyo, hataki kutumia pesa yake ya mfuko kutembea akipiga akiongelesha wananchi, anachukua ile kidogo ya Wakenya, anawaitisha ile kidogo ndo anaingiza kwa mfuko. Huyu jamaa anajifikiria peke yake. Na nikuulize, hiyo paybill ulichanga ngapi? Hatujajua balance. Ndio tujue huyu jamaa bado anajifikiria yenye amechangiwa. Mi sijaona mali amesema alichangiwa hii, mi bado sijaona. Which means huyu jamaa anajifikiria. Wakenya mumpigie tu kura, lakini mimi huyo jamaa nimembeba 50-50. Kijana, wacha uchoyo bwana.
Sawa sawa sawa.
Quality of a good leader, hakuna mali imesema you should be selfish.
Huyo jamaa.